Wema ulioufanya leo huwa furaha ya kesho. Nimetumia msemo huu kutokana na ujasiri alioufanya muuguzi kwa kichanga ambacho hakijui lolote. Mwandaaji wa ripoti hii ni Yasini Ngitu na msomaji wako ni Shukuru Elilaiza.
Pata kupumua, kwa sababu muda huo kweli akili yangu ilikuwa kama vile yani nahisi mtoto huyu ameshapoteza uhai, kwa sababu njiani kuna wakati alikuwa ananyamaza kimya.
Mimi mwenyewe zali yangu bado sijaweza kuiandaa, ni kuja kukupa na wewe pongezi kidogo.
Ni ngumu sana kwa serikali kutimiza malengo yake ya kupunguza vifo vya watoto wachanga kupitia uwekezaji wa vifaa tiba bila kuwa na wahudumu wenye ujasiri na kujitoa. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2022 inaeleza takriban vichanga vya mwezi mmoja milioni 2.3 hufariki kila mwaka kutokana na changamoto mbalimbali. Leo namleta kwenu muuguzi msaidizi daraja la pili kutoka zahanati ya Mkarango, kata ya Kipatimu, Daniel Lamek Daninga, ambaye amegeuka shujaa katika kijiji cha Mkarango baada ya kumsaidia mama mwenye uzao wa watoto 8 kujifungua salama. Lakini changamoto ikawa kwa mtoto wake ambaye alishindwa kulia ndani ya nusu saa. Muuguzi huyo shujaa aliamua kuita bodaboda wakati kukiwa na mvua kubwa, huku barabara ina matope na utelezi. Alisafiri na kichanga hicho bila mama yake kwa umbali ili kuokoa maisha ya kichanga hicho.
Bahati nzuri Mwenyezi Mungu tukawa tumepokelewa pale pale kujifungua. Tatizo la mpaka kupata usafiri wa kwenda Kipatimu baada ya kushindikana yule mtoto kulia. Niseme kwamba hali ilikuwa ni mbaya kwa sababu kwanza udongo ulikuwa umeshashiba maji.
Umeshiba maji.
Lazima nizungumze wazi.
Mm.
Kwa sababu anatakiwa yule dereva awe makini katika kumbeba mgonjwa.
Mm.
Akiwa ovyo basi inawezekana akamlaza hata mgonjwa yenyewe na yeye mwenyewe akawa yuko chini. Mimi nasema kwamba umefanya ustaarabu mzuri.
Mm.
Yaani bila tatizo na yote.
Mm.
Ila kikubwa tu mimi mwenyewe zali yangu bado sijaweza kuiandaa, ni kuja kukupa na wewe pongezi kidogo kutokana na hali yenyewe nilikuwa, kwa sababu ndio nahangaika.
Mm.
Ila kwa kawaida mtoto anapozaliwa hapo anatakiwa alie muda huo. Sasa katika muda huo hakuweza kulia kabisa, kitu ambacho ni hatari kwa mtoto. Yaani ndani ya dakika 10 au 20 anaweza akapoteza uhai huyo mtoto. Kwa nilichokifanya ikawa nimeamua kumsaidia mama kwa haraka, alafu ili niendelee na mtoto kumsaidia namna gani ya kupumua, ili aweze, kuna vitu anakuwa amevimeza vinavyoharibu kwa hewa asiweze kupumua vizuri, ndio maana anashindwa kulia. Kwa hiyo nikajisafisha kile kitu, sijui kama nasikia maana kuchekea kuna changamoto ya mtandao. Kwa hiyo nikahangaika naye sana sana sana, baadaye nikaona kadri ninavyoendelea kusaidia kupumua mtoto na bado yani harespondi kwa kitu chochote. Kwa hiyo nilichokifanya nikabidi niwaambie wale watu, jamani, hali ya mtoto sio nzuri, ila ninajitahidi kwa namna yote nitakayoweza kumsaidia. Kwa hiyo ninaomba hata msali kwa dini zenu, kwa imani zenu, nikiwa mnaenda pale kwenye imani, mjue kwamba bana, hii kitu nimekutana nayo, lakini imeshakuwa ngumu. Kwa bahati mbaya hiyo siku nilikuwa peke yangu, kwa sababu mwenzangu, tulikuwa watumishi wawili, mwenzangu alipata kujua kidogo kikazi, kwa hiyo aliniacha peke yangu, na hiyo ilikuwa usiku, jana yake ilikuwa imenyesha sana kidogo. Mimi tuliko, hata kama ukiwa kituoni huwezi kupiga simu ya sehemu yoyote kwa sababu hakuna mtandao. Kwa hiyo mpigie mtu fulani simu, mwambie eti njoo uje nisaidie hiki, au kuna changamoto hii na hiki, yaani hata mtu ashare mawazo na wewe. Kwa hiyo shughuli kama ni ndefu sana, nikamwambia nyinyi naombeni, kaita bodaboda kwa sababu hakuna nyenzo za gari ambazo zinaweza zikapita. Wakati nimepita ya pikipiki, bodaboda na kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo kwenda kuendesha kwa hiyo njia ngumu. Nikamwandaa mtoto katika mazingira mazuri kusudi tu ninapoondoka hapa sasa siwezi nikamwachia huyu mama kwa sababu kwanza yeye amechoka na ametoka kwenye kujifungua, lakini pia watu wengine hawawezi kumbeba vizuri mtoto. Kwa mimi nilimbeba mtoto nikiwa nimemlaza position fulani na chaga recovery position, nadhani wataalamu wanakuwa na recovery, yaani position ambayo mtoto akimlaza kwa babu angalau kama anapata shida ya kupumua na anapumua angalau kidogo vizuri. Lakini nilikuwa nikimshtua shtua mgongoni, maana ndio huko nasema kama vile anakuwa na kuna sensation kubwa mgongoni. Kwa hiyo nikawa ninamsugua sugua mgongoni, tukiwa tunaendelea na usafiri. Safari kama dakika kama 45 kwa pikipiki ndio tukafika kituoni. Na wakati nilikuwa naondoka njiani, kwa sababu pia ilikuwa tope sana, wakati nasimama na yule bodaboda ananiambia shuka, natembea na mtoto kwenye matope huko napita, mwisho nikanywa. Nimeweza kufika kule, ilikuwa kama takriban nimeshafika saa 11. Watu kasema mtoto Elewa. Na nilipofika kwa moja kwa moja nikampitisha ICU kwa sababu hiyo hospitali mimi nilikuwa ni mwenyeji na mara nyingi rufaa zetu tunazipeleka. Kwa hiyo nilipofika nikawapigia, nikamwambia tu mgonjwa amepata dharura kwa changamoto, hajapumua tokea ule muda aliozaliwa, hajalia. Kwa nikahangaika nao kwa wao, walipofika akampokea. Kwanza wao walishangaa, umewezaje kumfikisha huku mpaka sasa hivi amekuwa salama? Nikamwambia tu ndio hivyo tu, nimehangaika kumsaidia lakini sikufanikiwa. Na alipompokea ikabidi mimi niwaachie kwanza, kwa sababu nimeshamfikisha sehemu husika. Nikatoka nje kwanza kidogo, hata ni kidogo naona kweli bado nimembeba mtoto ambaye anahangaika. So baadaye nilipofika akampokea, baada ya kama dakika 10 20 nikauliza, akaniambia kidogo anaanza kama vile anapiga chafya. Maana wakati ninamsaidia mimi sikuweza kumsaidia hata kupiga chafya alikuwa apigi zaidi sana, kila namna nilivyombinua kumweza kumsaidia kupumua haikuwezekana. Lakini baadaye akapiga chafya, baadaye kidogo akasema ameshaanza kulia, na akaniambia tu kinachoonyesha kizuri hakuwa na uchafu wowote, yaani uchafu ambao ulikuwa umebana kwenye koo nilishausafisha kwa kutumia kifaa fulani hivi huwa tunakitumia kwa ajili ya kumuondolea uchafu kwenye pua na mdomoni ambao anakuwa ameumeza. Kwa hiyo ndio ilikuwa safari yangu mpaka kufanikiwa kumsaidia mtoto, na huyo mama akawa amekaa katika hali yake vizuri, wakalaza pale kwa siku mbili, ndio wameruhusiwa na sasa wako maeneo fulani kijijini hapo. Sema ndio hivyo tu, ni changamoto mpaka kuwafikia bado ni changamoto pia.